Nataka nikwambie hapa ndugu yangu, ila utanisamehe sana. Sijakwambia siku nyingi kwa sababu na wewe ukiambiwa maneno bwana unakuwa kama matangazo vile. Umeona bwana, kila mtu anajua kabla sijaamua.
Akuaga unajua kitu kimoja, unatakiwa kwanza mtu unamwelekeza kwa kitu jambo unakaa naye sasa inakuumiza roho. Sasa mimi niko kama mwandishi wa habari, nikipata habari sifichi. Sasa kificha habari imekuwa na uhakika, ndio maana thibitisha habari za uhakika na ukweli. Nimethibitisha jambo la ukweli na uhakika. Ah, nalela.
Ndio maana mimi muda mrefu nilikuwa sitaki kukuambia wewe. Mpaka haya mambo yakamilike ndio naweza nikwambie.
Na ukiwa na jambo lako kama hujafanya ikafika mwisho, usiambie mimi nitasema.
Sikia Malingo bwana.
Ndio ndugu yangu.
Kwenye kutafuta nishatafuta sana, hapa inatosha.
Ah, kwenye kutafuta mpaka siku ya mwisho unafukiwa kwa chini huku. Ndio sema sasa ndio zamu yangu imekwisha. Lakini mpaka una uvi, Mungu anakupa.
Kutafuta nitatafuta mwenyewe bila mwanamke.
Ah, hiyo sasa hiyo swala umeongea kubwa sana.
Ah, wewe unaona raha kila siku unapokuja pale bwana, vipi umepika? Koma na chumvi, si umeelewa bwana? Kuna muda mwingine lazima nimeona maamuzi mimi mwenyewe sasa hivi bwana Malingo, sikufichi. Kama wewe taifa habari, uwe mpeleka habari kwa sehemu yote. Mimi bwana nataka nioe tu.
Ah, sasa
Sio Malingo. Ndio maana muda mrefu sijakwambia, lakini leo nimeamua nikwambie kwa sababu tayari mambo yashaiva. Na leo hii ndio maana nimekufuata wewe.
umefika.
Natakiwa mimi nikajitambulishe ukweni.
Kwa hiyo mimi
Kuna mjomba wangu tayari kashapeleka mahali kila kitu. Ina maana mimi na wewe tunaenda kwenda kutambulisha ukweni.
habari mimi nitachelewa kutoa mtaani.
Ndio maana nimekublock mapema, nimekujua ulimi wako ukicheza tunataka kuongea kwa watu.
Ah, sasa nikuulizaje kitu mwa. Huyu mwanamke sasa unataka kwenda kuoa wewe. Umechunguza tabia, familia yake, wazazi wake, njoo maukoo yake. Unajua kuoa huko ujue, unatakiwa uangalie kwa makini. Maana bora ukosee kunyoa sabuni. Unaweza kaenda kwa fundi akakwambia nyoe kipara amekaa mkwele. Hata kama uko unanyoa fashion kama yangu ikiduku mtaazo hii, unatoa kabisa sasa unaenda kwa sasa nyoe kipara kwa sababu ushakosea. Mwanamke ni mtu ambaye unatengeneza naye maisha, ambaye unasema huyu nimechoka kwa mapilika, unakuja kukwambia baby, tulia mume wangu, kesho tapata tena, hata kama umekunywa mai.
Unataka kuimba sasa. Maana maongezi mawili tu unaanza kuimba, unatoa single. Sikiliza bwana Malingo.
Jufike.
Huyo mwanamke bwana, mimi kiufupi nimemchunguza vya kutosha. Wazazi wake wana maadili na huyo mtoto kalelewa kwenye maadili. Mimi bwana Malingo sijasoma, lakini huyo mwanamke sikuficha kanimoe, kasoma. Tena kasoma mpaka chuo kimemstaafisha kwamba mwaka huu nani amalize chuo ili mradi aende na maisha kawaida kwa elimu aliyokuwa naye. Si umeelewa? Kwa hiyo sijakurupuka, nimejipanga. Sasa kwa hilo mimi niko tayari. Unaambia wakati ni ukuta. Kwa kwenye hilo acha nipambane nalo.
Kwa hiyo wewe umeoa beki msomi, kwa hiyo wewe ni forward. Mipira ikija unafunga, ndio mwanamke kama huyo. Sasa kazi anafanya wapi?
Yeye.
Njoo kwa job, kwa business, ile sehemu ya kupigika.
Yeye katoka chuo. Chuo anakuja kwenye ndoa. Ndoa ndo anaenda kutafuta kazi.
Sasa kazi anatafuta hivyo wewe. Kazi unatakiwa uende kwenye maeneo ya kazi.
Si ndio anaenda? Malingo bwana, vitu vingine bwana. Kama unajiona wewe una elimu, tafuta hata mwanamke mwenye elimu. So unaletewa barua Kiingereza, unadhurura naye mtaa mzima, wiki nzima hujui kimeandikwa nini.
Bora asome mwandani wako. Bora asome mwandani wako.
Wewe sasa mimi nimekutegemea wewe Malingo, nimekufuata kwa sababu wewe ndugu yangu, nataka mimi wewe unipeleke kule ukweni tukajitambulishe mwanangu, muda umefika.
Wewe. Kweli. Nitakupeleka, lakini nacholalamika kitu kimoja tu. Umeshindwa kuipekea habari mapema.
Ungetangaza.
Na mimi ndio napenda kutangaza, mimi ndio wa kwanza kuposti.
Ah. Wewe bwana mimi, wewe bwana kwa ukai mdomoni kama mate ya udenda bwana. Wewe ndio maana mimi makusudi sijataka kukuambia kwa sababu ungetangaza.
Subiri kwanza.
Nini? Unakupiga picha?
Ah, jicho hicho kwa ndo mambo yako
Ah.
umeisha maisha mengine sasa.
Hamna Malingo. Hii nimeacha.
Yes, kiabwegi.
Nimeacha.
Njoo macho mdogo.
Hamna. Hii nimeacha.
Sikabwege. Maka mkitoka kuaga vile vitu vyenu, vinyicho vyako vya ule kanje kepoke.
Hamna, nimeacha. Nimeacha. Wewe unafikiri mimi kama mzee wa bwani?
Ha?
Ah.
Mzee bwana bado anavuta.
Anaendelea yule bwana. Mimi nimeacha bwana ndugu yangu.
Umri ule. Angewachia sasa wakina Dodo hao.
Haelewi.
Angewachia wakina Dodo hao.
Anashindwa kujitambua Malingo, ila mimi wakati ni saa, yani nishabadilika huko, kuna mambo hayo nimetoka. Sasa hivi nataka niwe na familia tu basi.
Sasa ndugu yangu kitu moja nzuri.
Umeona bwana? Wewe tusichelewe, hamna cha kitu nzuri au nini? Umeelewa bwana?
Sasa njoo kitu kimoja kwa vitu vingine ubalance sasa uache taratibu taratibu. Unajua?
Sikiliza nikwambie Malingo, hivyo vitu vyote mimi nishaacha. Mimi nataka tukienda kule, yani kwanza tu watu wa hekima.
Ah.
Yani tutengeneze hekima ya hali ya juu.
Kweli.
Tunajieleza vizuri pale.
Kwa unajua mimi na busaka mpaka kuna watu wengine nawapunguzia.
Sawa.
Nina adabu mpaka kuna watu wengine nawapunguzia.
Utanipunguzia mimi. Mimi ngoja nikajiandae Malingo.
Wewe kajiandae, mimi tunaenda wote.
Nikajiandae. Twende.
Tunachogombaniaga hiki hiki. Mnajua kabisa mtu wa kwenda kuchota maji mbali hayupo, mnatumia maji ya kwenye majaba yale yakae hivyo hivyo. Kwa mfano maji yakiwa yamekatika ndio tunatumia ya mule.
Sawa, sasa na mimi na kesi yangu, maandazi hayana mchuzi leo.
Chai si umeiona pa?
Mimi unajua mimi kwa mchuzi.
Umechelewa kuamka. Wewe si unajua nimeandalia tu wageni hao wanaokuja.
Kwa hiyo
Nikasema sasa niandalie tu wageni hawa kwa sababu wewe mwenyeji. Wewe utakula hicho hicho utakachoandalia wageni.
sasa wamesema wanakuja leo tumtambue mkwe wetu.
Ndio.
Sawa. Wewe umejipangaje?
Sasa mume wangu mimi kuhusu kujipanga nimeshajipanga. Kwanza kuhusu kitu cha kula kula. Kale ka chakula ambako nimekaandaa pale ndio nataka waje wageni wetu wakija tugawane gawane hivyo hivyo hata kama kidogo.
Mimi kuhusu swala la wageni na chakula sina shida. Swala langu na kuuliza umejiandaje kuhusu mtoto?
Aha. Sasa mtoto bwana mimi nimeshaandaa.
Mumpa elimu ya kutosha, maana yeye ndo anaenda kuolewa, yeye ndo anaenda kuishi na mume.
Ndio. Yaani mume wangu kuhusu binti yangu wala hata usiwe na wasiwasi. Nimeshampa mafundisho yote.
Juzi umekaa na wifi yako ambayo yeye shangazi yake. Mmekaa na yeye. Hamjanipa feedback.
Sasa yale ni mambo ya wanawake. Hatuwezi kukushirikisha we kila kitu.
Mimi hainihusu. Aha,
Umenielewa? Lakini sangasi yake kakaa naye, nimempeleka kule kwa Bizalia na kwa ameenda ameongea naye. Umeelewa?
Kwa hiyo Satulina kaelewa kila kitu.
Na naamini kabisa Satulina mwanangu ni binti ambaye nimemlea tu vizuri. Hana tatizo.
Na mimi nashukuru kwamba kitu kimoja tu kwamba tulivyomkataza sasa asitoke nje atulie ndani, katulia.
Unaona?
Na siku nikimkuta hapa kabla ya ndoa.
Unaona sasa?
We!
Sasa hivi hata kufua anafulia ndani, utasikia nenda, mama nenda kanianikie na mimi naenda naanika.
Hey. Hakuna namna kwa sababu mtu watu washatoa pesa zao, mahari washalipa.
Alafu tena waone tena anazurura zurura.
Malizia ndazi. Mapenzi yangu mimi nawe hayajaisha bwana.
Una lolote wewe sema tu umeshiba basi.
Hapana. Mke wangu unajua kilichonitoa nje ili andazi na malizaje peke yangu wewe upo.
Hey, baada ya jana kuchelewa kurudi ndio unajibembeleza bembeleza. Hey, walisema haolewi. Hey, saa hizo sasa ndio nimekushakutana na dadangu Mama Nyagalo sasa hapa. Ni kudua mwanzo mwisho.
Vigelegele hivi mke wangu. Vigelegele hivi mke wangu nimevikumbuka wakati nakuoa Magubike.
Umeona watu wanavyodua wewe.
Acha tu bwana. Bwana, wageni wanaweza wakaja sasa.
Unajua
Ngoja mimi nijipange.
nishasahau hata kama wametumia maji yangu kwenye madumu.
Umekuwa mnyonge, umebadilika ghafla. Mwanzo tumetoka huko kwa furaha, tunaongea kwa mbwembwe, lakini sasa unaona. Kila tunapoenda kutembea karibia kufika.
Malingo njoo kwanza. Njoo bwana ndugu yangu. Sikiza ndugu yangu.
Ndio vile.
Mimi bwana wewe unajua maana. Yaani mkati ninavyokaribia ukweni. Yaani mimi nasikia aibu kweli yani. Yaani kukaa mbele za watu afu yule mwanamke anasema kama wamealika ndugu zao kutoka mikoa mbalimbali, wako watu wengi. Alafu unajua mimi mtu aibu eh. Yaani mimi sikufichi ndugu yangu, yaani kama vipi yani hata wewe usimame badala yangu uongee.
We.
Malingo mimi najua na aibu. Yaani sikufichi hapo mwenzako wewe unadunda. Yaani mimi naogopa, naona aibu kweli kweli. Yaani natamani hata nimeze hata dawa za kupunguza mawazo tu ndugu yangu. Yaani pressure si unashona.
Sikia kwa nakwambia kitu mwana. Wewe njoo wakwe zako. Kuna kipindi mtakaa mshaukiane ndio unaenda kuwajua huyu mjomba, huyu nani, huyu shangazi. Hiyo kawaida tu, tulia mwako. Jikaze mkakamavu. Hivi vitu vya furaha. Swala ndoa ni jambo la heri na neema kwa sana, hadi malaika wanashuka.
Malingo wewe kwa sababu wewe nisikiza, kwa sababu wewe sio wewe.
Jikaze wewe wa kiume.
Yaani mimi ningekuwa wewe mwana kweli labda, lakini sasa mimi ninavyojisikia haya mambo yana wenyewe waliozoea. Yaani mambo haya kama ingekuwa Nagaboi ndio anaweza, lakini mimi siwezi ndugu yangu.
Sasa jifanye kama msanii. Umejaa watu 3,000 4,000, wewe unakuimba tu unakuimba. Wewe uone hawa akina Diamond, Alikiba, wanakutana na watu hadi kabia 1,000. Wanaimbia. Hakuna msanii alikuwa na aibu kama Christian Bella. Nikamwambia acha aibu wewe. Hii Tanzania imba. Bella ndio anaanza kuimba, watu wanamuelewa. Toa aibu. Wale wakuweza kwa kitu cha furaha. Penda kitu wewe mwenyewe umeniambia. Unatakiwa vitu fulani una balance. Maisha ni kuwa wawili wawili. Jikaze wewe mwanamume. Kwa furaha kidogo.
Pale ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Furaha basi.
Pale mimi Mkwele nimekuja kujitambulisha kwenu.
Original.
Malingo inataka moyo.
Taratibu mimi nimekwambia busara zingine nitakupunguzia mimi na busara na heshima nitakupa kidogo kidogo tu. Ni heshima tukifika pale wakubwa shikamoo. Odi wazima wazima mambo yanakuwa unakuwa sio mwongeaji sana.
Ngoja mimi niende uani kwanza.
Sasa ungeka
Nikajisaidie kaka, mimi hapa mwili mzima unatetemeka, acha nikajisaidie kwanza haja ndogo.
sasa huu shirumu iko nyumbani nzuri.
We ngoja kwanza.
Huko utapigwa faini ujue.
Sawa, nitaomba hata hapo.
Unaharibu mazingira.
We subiri kwanza nini?
Mimi nitakusubiri mbele.
Ah, subiri sasa, unaenda wapi?
Wewe takusubiri mbele.
Haya.
50,000 ukipigwa faini 50,000.
Tulia mwanangu, tulia basi.
Mkiwa wawili 100,000.
Nakutegemea.
Mimi nitasubiri mbele hapo. We, haribu mazingira.
Oya.
Vipi ndugu yangu bwana?
Twende mwanangu.
Machelewa.
Oya Malingo wewe. Twenzetu bwana. Twende babu, acha unyonge, twenzetu muda huu bwana.
Mchangamoto.
Malingo vipi babu? Ah, wewe mbona kwa mwoga mwoga bwana, issue nini?
Ile acha ndio kwa kutoa unyonge wewe.
Twende kwanza tuko. Ah, unyonge wa nini bwana wewe?
Unajua mke wangu mimi kuna vitu sivipendi. Satulina ni mtoto wetu lakini ana pande mbili.
Sawa.
Kwangu na kwako.
Sasa kwani kuna
Dada yako yuko wapi mpaka saizi?
mimi nimempigia simu, amesema yuko kwenye foleni. Sasa nitamzuia mume wangu.
Wageni wanakaribia saa nyingine kufika.
Hata kama watafika, atakapokuja atawakuta.
Mimi sipendi lawama. Itafika mahala mtasema kwamba nimeamua tu kwa sababu mimi ndo baba, sijui nini. Mmenidharau, ni kitu gani? Mimi nimetoa heshima kwamba najua mtoto ana pande mbili, kikeni na kiumeni.
Hapana mume wangu. Sasa mama Nyagalu mwenyewe si unamjua mwenyewe ana biashara zake za kuku pale. Lazima apeleke kwanza sehemu zake za biashara nani zake kuku wake ndio aje huku mume wangu.
Hili jambo la msingi alafu la mpito.
Sawa, la msingi, lakini
Biashara ipo kila siku, hili la mpito. Sawa.
Tulia
umeelewa mume wangu?
Mimi
basi babu. Ah. Oya, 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 oya mwanangu wewe. Hapo ndo tunachukua jiko babu.
Odi, odi.
Eze. Oi, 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 oi. Oya vipi babu? Shwari, sister fresh. Oya mwanangu njoo mwanangu. Wewe bwana wewe. Unajua nini mwanangu? Hakuna uzee wa miaka 60, tafuta hela babu, au vipi?
Odi, habari za mkwele.
Fresh. Oya babu wewe, chukua kitu ukae bwana. Mbona unakaa kama askari bwana?
Ndio
Chukua kitu ukae bwana.
iye nizamu
Ah, maza umetoka Chikopa, yaani kwa yani hivi yani mia mia.
ile nizamu, ile nizamu.
Kaa pale chukua kiti bwana, nizamu kitu.
Shikamoo mzee.
Mbona kwa muoga muoga bwana wewe?
Habari mama?
Faza vipi?
Baba.
Fresh.
Salama.
Faza lakini huku mbali huku. No, sidhani kama nitakuja tena rafiki yangu. Vipi fresh?
wewe ni nani kwani?
Mimi si mko wenu.
Habari yako mkubwa?
Mimi mko wenu, mimi ndo mkwele.
Salama. Mkwele.
Mimi si mko wenu.
Oya,
Mimi nimekuja mnitambue tu, vipi una fresh kama binti yenu mnataka nioe fresh.
unachoma kibanda.
Kama haieleweki mimi bwage ni bwage na mambo mengine mwanangu.
Nizamu.
Hapo kausha babu nini babu? Bora kwa mnyonga mnyonga.
Unachoma kibanda. Unachoma kibanda.
Nimekuja kibiriti mimi hapa, weka chini hapo weka. Hebu chukua weka mwangwa zako chini bana.
Salama wakubwa. Lazima.
Salamu za nini babu? Umesala salimia mara ya kwanza babu. Mbona ulikuwa mwoga mwoga mwanangu?
Njoo wakwe zako hawa.
Kausha bana, funga vioo babu. Sikiza faza. Huyu binti si yupo? Mwiteni binti bana tukae naye hapa tuna mradi anitambulishe mimi kwenu nyinyi. Unaona bwana hii tuweze kuja. Wewe babu vipi? Umeelewa bwana? Sikiza maza.
Hiyo nizamu.
Au vipi? Fanya kitu kimoja. Mwite huyo binti aje hapa. Umeona bwana? Tukae tuongee tumalize. Unajua mimi sina time sana. Unajua mimi kama eneo kama haya, alafu sisikii fresh babu. Au vipi?
Umerudia? Mkwele.
Faza vipi?
Mkwele.
Mbona babu kama umenuna nini mwanangu? Yaani umesizi mwanangu, ongee na mimi na nini?
Unachoma kibanda. Mkwele
Uje maza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeelewa bwana? Weekend sio siku ya kufua.
zile nizamu zile.
Tafuta hela. Umeona babu? Sikiliza bwana Malingo vipi babu? Sikia nini?
Umerudia? Ile kitu umerudia.
Ah, nitachaje babu, jasiri yake asili yake. Sikiliza babu, au vipi? Mimi nataka mtoeni ubinti kama vipi mimi nibwage au vipi? Fresh air tushachukua baba. Oya, Malingo wewe. Ngoja mimi naongea na simu hapa au vipi mwanangu? Wewe malizana naye kama vipi mtoe binti ya vitu bwage. Tunachelewa mwanangu. Wamtoe binti tuondoke, tunachelewesha kitu gani bwana? Mzee simshanitambua. Simshanitambua kama kuna kitu gani? Leo kutambuana kila kitu.
Sikia basi taongea nao mimi.
Ne?
Ndio zile nizamu ndio kama taongea nao.
Sasa kuna issue gani bwana binti yenyewe? Mimi sinamjua bwana au mzee au unataka kumuoa mwenyewe?
Ongea na simu kwanza. Basi subiri basi.
Sema, maana kuna ngani kitu gani baba?
Mimi nitaongea.
Wewe mwanangu nakuja. Kuna nini kwani?
Hakuna, mimi nitaongea naye.
Usilembe mwanangu, kwani vitu gani vitu kwa kawaida tu bwana wewe? Kama hataki tena kuoa kwingine. Issue kitu gani bwana? Bwana hivyo vipi bwana kwa mnyonge?
Wazee wangu.
Samanini sana.
Ah, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie.
Kweli baba?
Mfate mwenzako alikotoka nje na wewe umfate muondoke.
Na mimi kwa
Nitapiga simu polisi, mnakamatwa hapa kama upepo hapa.
mzee mimi mtu wa busara, mimi mtu wa heshima. Huyu mzee kaudia kile kitu ambayo serikali hawataki.
Unasema?
Mama Nyagani.
Huyu kaudia kitu ambayo serikali hawataki.
Usije dada yangu, rudia huko huko.
So hiyo serikali wanakataza bange.
Kwa anavuta bange.
Ay.
Mimi Aisha sema ameachaga, mimi nisingemsindikiza, kaudia huyu.
We mvulana, sikiliza nikwambie.
Anavuta bange kumbe. Bange kumbe.
Binti yangu hawezi kuolewa na mjinga kama huyu. Umenielewa?
Ni mvuta bange.
Na siku zote ukiona serikali inapiga marufuku kitu chochote kile, ujue sio kizuri.
Akifai kweli kweli.
Sasa kijana mzuri kama huyu anavutavuta mabangi kwa sababu gani?
Kalikwemba, kalikwemba.
Mwambie binti yangu hawezi kuolewa na yeye.
Kwa hiyo mmevuta ndio mnakuja hapa.
Sio mimi mzee, wewe.
Tawaitia polisi sasa hivi.
Mimi na heshima zangu.
Wewe nenda. Mwambie mwenzako asiingie nyumba hii.
Ndio serikali wamesema kitu ambacho hakifai, hakifai.
Umeona mke wangu shida hii? Serikali ikikwambia jambo hili sio zuri, sio zuri. Wataalamu wameangalia kwamba hii kitu hakifai, hakifai.
Na hapo mume wangu tushukuru Mungu, binti bado hajaingia kwenye ndoa hiyo. Angeingia kwenye ndoa alafu na mambo kama hayo, si ndio mambo hata ya kuchomana na visu hayo.
Anamchinja huyu. Namna hii kweli mimi wakuniambia mimi hoya.
Mimi hapa nashukuru Mungu hiyo siku aliyopigiwa. Nishaanza kuogopa mimi.
Yaani ungeona mimi nimenyanyuka hapa nikaingia ndani ujue nilikuwa naenda kutoka na panga.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.